Karibu katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Document nambari 72. Katika sehemu ya 10 ya mwisho msimu wa kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Kevin JR alikuwa amewasambaratisha watu waliokuwa wametumwa na waziri wa ulinzi kule daraja la Salenda. Na baadaye akawa amefuata maelekezo aliyokuwa amepewa na mtu wa mwisho kabisa kuuliwa, na akawa amefika nyumbani kwa waziri wa ulinzi. Na alipofika pale walianza kutunishiana misuli mpaka waziri akawa anashangaa, bwana mdogo anajiamini nini? Dogo ameuliza kwamba ipi sababu ya wewe kuweza kuwatuma wale vijana wasiokuwa na hatia kuja kunikamata. Kwa hiyo ndio wewe hapo ambaye ulikuwa umetuma ule ujumbe? Ya, ndio ni mimi hapa. Bwana mdogo, nadhani hauelewi namna jinsi nchi inavyokuwa inaendeshwa, na ndio maana vijana wengi waga mnakurupuka, hususan maisha yanavyokuwa yamewapiga huko mtaani. Wengi mnadanganywa na ile katiba, hususan kwa baadhi ambao mnapata bahati ya kuweza kuisoma. Kuna mahali waga inakuwa imeandikwa kwamba kuna uhuru wa kujieleza. Hivyo wewe unahisi kwamba hiyo sentensi inakupa uhuru wa kuweza kuongea au kuposti kile ambacho unakuwa unakitaka? Na bado eti baadaye mnaanza kulaumu mara viongozi ni wabaya, hawatupendi wananchi wao. Hivi kwa upumbavu ambao umeufanya wewe nikikuua hapo nitakuwa nimekosea? Waziri huyo alimpa somo bwana mdogo ili ajue namna jinsi nchi yake ilivyokuwa inaendeshwa kabla ya kuweza kutupikia mambo ambayo hana ujuzi nayo wala hana hata taarifa moja. Kevin alitabasamu. Wewe ni waziri la huenda una la maana lolote lile ambalo unalijua kuhusu nchi zaidi tu ya kuweza kutumia pesa za nchi na hiyo nafasi ambayo ulikuwa umepewa kishikaji tu na watu wanaokujua, ambao kwa bahati mbaya nao pia hawana hata weledi wa kazi yao. Sija hapa ili uanze kuniimbia ngonjera zako. Kuna maswali nataka tu nijibu kisha nitakuacha na sitakugusa kabisa. Kauli ya Kevin JR ilimwacha waziri huyo mdomo wazi. Yaani kijana huyo ndiye ambaye alikuwa anampa nafasi ya kuweza kujieleza ili amwache. Alishikwa na hasira sana. Wako wapi vijana wangu? Ungekuwa unawajali kiasi hicho usingewatuma vijana wadhaifu kama wale kuweza kumkamata mtu ambaye hauna taarifa yake yoyote ile. Hauoni kama unaleta matatizo kwenye familia zao? Waziri alibaki akiwa anamtizama kijana huyo asimmalize. Alimwangalia kwa umakini sana. Hesabu zake alikuwa anazipita vibaya. Licha ya kijana huyo kumkosea heshima, ilikuwa ni muhimu sana kujua kuwa kijana huyo alikuwa anataka nini kwanza ndipo aweze kumpa adhabu yake. Na kusikiliza. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita, ni kwamba ilikuwa inatakiwa bwana mdogo wa kuitwa Kevin JR aweze kumweleza waziri huyo wa ulinzi nini hasa kilichomleta hapo nyumbani kwake. Hii ilikuwa ni baada ya yeye kuposti kwamba anaujua ukweli juu ya tukio lote la kulipuliwa kwa ukumbi wa bunge miaka miwili iliyopita. Na alikuwa yuko tayari kuitoa siri hiyo, na ndipo kama amefuatilia na wale vijana waliokuwa wametumwa na waziri wa ulinzi, na sasa amekuja hapa kuja kutaka kupata majibu. Sijajua ni kitu gani, lakini ameambiwa kwamba nasikilizwa. Hii ni sehemu ya kwanza ya msimu wa pili. Fabian Babuya ndo mtunzi wa simulizi. Director na kusimulia kutoka Simulizi Mix. Endelea kutufuatilia kwa uzuri kabisa ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Kama hujasubscribe bado, fanya hivyo kwa sababu burudani inaendelea siku hadi siku. Ndani ya SMix hapo uko ni VIP zaidi na kunaipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Twende pamoja kujua nini kilijili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli. Dokumenti nambari 72. Anaendelea kuuliza bwana mdogo Kevin JR, kuna sababu ipi ambayo imekufanya mpaka uweze kuwatuma wale vijana kuja kunitafuta? Unafanya kazi kwa amri ya nani? Na ni sababu ipi ambayo inayokufanya wewe uwamiliki wanajeshi na makomando badala ya mkuu wa majeshi? Waziri huyo alitabasamu kwa mara nyingine tena na kuangalia saa yake ya mkononi. Sina muda sana wa kuweza kukaa hapa, ila nitakujibu kiufupi sana bwana mdogo, kisha nitakuua. Kwa maana umehitaji kujua yale ambayo haupaswi kabisa kuyajua kabisa kwenye maisha yako. Siasa inafanya kazi kinyume na vile ambavyo wengi waga wanakuwa wanaitegemea iwe. Siasa ni mchezo ambao unatakiwa kuweza kuucheza kinyume tofauti na mchezo mwingine wote ambao unataka kuchezwa hapo. Lazima tu ushindi utakuwa uko upande wako kirahisi sana. Ila ukitaka kuucheza mchezo huu kwa kufuata zile sheria za michezo ya kawaida, basi unapoteza kila kitu. Sheria hizi mimi nazijua vizuri sana. Mkuu wa majeshi hana ambacho anaweza kukifanya mbele yangu mimi kwa sababu anasikiliza kile ambacho nakuwa nakisema mimi hapa. Yule mjinga alifanya mchezo mmoja mbaya sana ambao nisingeweza kabisa kumsamehe kwenye maisha yangu yote mpaka na kufa. Hivyo akanifanya mimi nikamlipa kile ambacho alikuwa anastahili kuweza kukipata. Ni baada ya kuweza kugundua kwamba anatoka na mke wangu wa ndoa.
Lile ndilo jambo baya zaidi kwa mwanadamu, yani unatoka na mke wa mtu kirahisi sana namna ile. Nilimfanyia ukatili mkubwa sana ambao hawezi kusahau. Nilihakikisha kwamba nafanya mapenzi na mke wake, tena nikarekodi na mkanda wa video na mwanamke huyo akiingiliwa na wanaume wengine pia. Nikahakikisha pia nafanya mapenzi na binti yake mdogo, huku naye nikiwa namrekodi na video akifanya mapenzi na wanaume wengine. Na hiyo haikutosha, nikamfanyia ukatili mwingine ambao umemfanya awe kama hana akili nzuri. Nilihakikisha nafanya mapenzi na mamake mzazi, kisha nikapiga naye picha nikiwa kitandani pia, nikampatia kilevi, nikahakikisha kwamba namrekodi video akiwa anaingiliwa na wanaume zaidi ya watatu. Nikamtumia video hiyo ambayo ilimchanganya akawa kama vile hana akili nzuri. Alitishia kwamba yeye ni mkuu wa majeshi, angeweza kuniua kwa kilichokuwa nimekifanya, ila nikampa onyo kwamba kama akijaribu kufanya huo ujinga, video hizo na picha hizo nimesambazwa kwa baadhi ya vijana wangu kiasi kwamba hata kama akijaribu kuweza kufanya huo ujinga, basi watasambazia ulimwengu. Kizazi chake chote kitakumbana na hiyo kashfa maisha yao yote. Akawa na namna zaidi ya kuweza kunisikiliza mimi hapa. Nilitumia nafasi hiyo kuweza kuipata nusu ya mali zake ambazo alikuwa amezichuma kwa mabavu na kumtaka kufanya kila ambacho nitakuwa nataka mimi hapa. Hivyo alitakiwa kuweza kunisikiliza na si vinginevyo. Pesa inanunua mpaka roho za watu. Ndicho nilichokuwa nimekifanya mimi. Naweza kumtumia komando yoyote yule au mwanajeshi yoyote yule, kwa sababu ninachokisema ndicho ambacho mkuu wa majeshi anakifuata. Sasa itakuwa ajabu mimi kuweza kuwatumia hao. Na hakuna kuweza kuniuliza kwa sababu mimi ni waziri wa ulinzi. Bwana mdogo, sikiliza vizuri. Hakuna mtu anayejali maisha ya Mtanzania yote yule. Kila mtu anajali nafasi yake aliyopewa tu, ili ahakikishe kwamba wakati anatoka awe na mali za kutosha na ulinzi wake wa kutosha. Hivyo mimi kuwatuma vijana kuweza kukufuata pale ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kukuua. Hakuna jingine, kwa maana hatuwezi kabisa kukuacha mpumbavu mmoja ambaye unataka kuhatarisha sahani za watu wengi mezani. Wewe unahisi kuna mtu yupo hapa ili kuweza kuitumikia nchi? Ushawahi kujiuliza kwa nini nchi hii hapa haijawahi kabisa kusogea zaidi ya hatua 5 mbele? Ni kwa sababu hakuna kiongozi anayejali nafasi ya uongozi. Tunapeana tu kwa kujuana na tunawapa wale ambao tunajua kabisa wakiwa hapa watatusikiliza tunachokuwa tunakitaka sisi. Hivyo ndivyo siasa inavyokuwa inafanya kazi, bwana mdogo. Oh, nimesahau moja. Umeniuliza kwamba nafanya kazi kwa amri ya nani? Unatakiwa kufa huku ukiwa unajua kwamba nafanya kazi chini ya amri yangu mwenyewe. Muone huyo mtoto ameyajua mengi asije kabisa akawa na mdomo mrefu hapo baadaye ikawa ni shida tena kwetu. Waziri wa ulinzi alitoa amri yake baada ya kumpasha Kevin JR mambo kadhaa ambayo alikuwa hayajui, huku kiongozi huyo akisogea pembeni akiwa anaiweka vizuri miwani yake meupe ambayo ilikuwa iko usoni mwake. Akiwa mbele ya watu alikuwa anaonekanika ni bonge la bwana, ila chini kwa chini alikuwa ni mwanaume wa hovyo kweli kweli. Kevin JR alipata uchungu mkubwa sana kwa sababu yeye alikuwa ni jasusi wa nchi ya Tanzania, ambapo alikuwa anakesha usiku na mchana kuhakikisha mambo yanakuwa sawa, huku akiyapoteza baadhi ya maisha ya watu. Alafu kuna mjinga mmoja anakuja kujisifia mbele yake namna viongozi wasivyokuwa na muda kabisa na wananchi wala rasilimali za nchi yao, akijisifia namna viongozi wanavyofuja mali za serikali na kumhakikishia kwamba serikali haiwezi kumpa nafasi mtu ambaye anakuwa kinyume nao. Ina maana maelfu ya viongozi waliopo nchini wote walikuwa ni vibaraka wao. Alichukia mpaka mwili ukawa unamsisimuka na mikono ikawa inamtetemeka kwa uchungu mkubwa. Wakati huo wanaume hao walikuwa wanamsogelea pale alipokuwepo ili wachukue maisha yake. Akiwa ametulia hapo, alihisi kuna mvumo unakuja upande wake aliyokuwepo. Alipishana na kisu cha mwanaume mmoja ambaye alikuwa na sura mbaya sana, akiambatana na ujio wa hicho kisu. Alifanikiwa kukikwepa, ila alipigwa ngumi tatu kwenye mbavu mpaka alinama chini. Ilikuwa ni jambo la haraka sana, hata mwili wake pia haukuwa umejiandaa kwa hilo. Komando huyo ambaye alikuwa yuko mbele yake alidunda chini ya sakafu ambayo ilikuwa iko chini. Alivyonyanyuka alitua kwenye kifua cha Kevin JR. Kevin JR alitoa sauti ya kuhema kwa nguvu, kwa maana maumivu aliyokuwa ameyapata hapo hayakuwa kawaida. Uzito wa mabuti yao ulimfanya adondokee kwenye gari yake, ambapo alivunja kioo akadondoka chini. Kioo kimoja kikawa kimenasa na kutoboa tumbo lake. Alikuwa ameshtukizwa mapigo hayo ya haraka haraka sana na mwanaume huyo. Hakufanya makosa, alitumia vyema hiyo nafasi yake. Kevin JR alisimama na kukimbia kwa kasi kuelekea kwa yule komando, ila wakati akiwa anakaribia kufika alikuwa anajigeuza kwa sarakasi ambayo bila shaka angetua na mtama mkali ambao alitegemea ungempata mwanaume huyo, ambapo hata hivyo alifanikiwa kuweza kuukwepa. Ila komando huyo, kitu ambacho alikuwa amefeli kwenye mahesabu yake ni wakati mwanaume anajigeuza.
Alikuwa ameutoa upanga wake ambao ulikuwa umevilingishwa kwenye vazi lake hilo jeusi ambalo lilikuwa ni jeusi mno. Hivyo wakati yule komando anafanikiwa kuweza kulikwepa lile buti kali ambalo lilitakiwa kuweza kuutengua mguu wake, alikutana na upanga wa tumbo uliokuwa umeleta mshangao kweli kweli. Kwa maana wakati anasimama vyema, alikuwa ameshika tumbo lake ambalo lilikuwa limechanwa kwa urefu wa sentimita zaidi ya 10. Utumbo ukawa unatoka nje. Komando yule ambaye alishangazwa na jambo hilo, akiwepo kwenye mshangao mkubwa huo, ameinamia kushangaa tu kwenye tumbo lake lilikuwa limekatwa saa ngapi eti. Alihisi nyuma yake kuna mtu, ila hakuwa na uwezo wa kugeuka, kwani upanga ulikuwa umewekwa kwenye shingo yake. Yaani kama angetikisika tu basi shingo yake haikuwa na bahati tena. Kevin alimwangalia waziri yule ambaye alikuwa yuko nyuma ya wale komando wengine wanne. Alimchinja komando mithili ya mtu ambaye alikuwa anakatakata nyama ya kuku siku ya sherehe. Wote walifumba macho kwa ule unyama ambao ulikuwa umefanywa na mtu ambaye hawakujua uhalisia wake haswa ulikuwa ni upi. Namna yule komando alivyokuwa amechinjwa iliwafanya wote washangae. Hao ni watu waliokuwa na uwezo wa juu sana kwenye dunia ya mapigano. Sasa kipi ambacho kilifanya mpaka mwanaume huyo aweze kuchinjwa kirahisi sana namna hiyo, tena na mtu ambaye walihisi tu alikuwa hapo kwa bahati mbaya na walikuwa wanatakiwa kuweza kumfunza namna nchi inavyotakiwa kuweza kuendeshwa? Ila cha ajabu wao ndo walijikuta wakiwa wanaanza kujiuliza mara mbili mbili kuhusu uwepo wa mtu huyo eneo hilo. Kevin JR alimwachia mwanaume huyo akiwa ni marehemu. Komando mmoja alitoa bastola yake na kuhitaji kumtandika nayo Kevin JR. Komando mzima tena mkiwa wanne unataka kutumia bastola mbele ya raia wa kawaida? Kwamba unamuogopa au? Utaratibu wapi huo? Waziri huyo alimuuliza swali komando huyo ambaye hakuwa na namna zaidi ya kuweza kuirudisha kiunoni kwake tena. Alisogea taratibu pale alipokuwepo Kevin JR, akachomoa kisu kidogo kwenye buti lake akiwa hana hata pressure yote ile. Alitisha kama vile anaenda, ila aliyekuwa anamtisha hata hakushtuka. Akarusha kisu chake kwa nguvu kikamparaza Kevin JR kwenye bega. Wakati anarudi nyuma alipishana na teke ambalo lilimpuliza usoni. Komando huyo alitua chini na kufanikiwa kuweza kuizamisha ngumi kwenye tumbo la Kevin JR, sehemu ambayo alikuwa amechomwa na kioo baada ya kupigwa na yule komando wa kwanza. Alimshambulia haraka sana kiasi kwamba hakupata hata nafasi ya kuweza kurusha hata upanga wake. Alijipanga na kuhitaji kumshambulia huyo mwanaume ambaye aliinama. Kevin JR alikutanishwa na mateke mengi sana. Kuinama kwa yule komando, wenzake watatu ambao walikuwa nyuma yake waliingilia huo mchezo, kitu kilichomfanya Kevin JR achezewe mithili ya mpira wa tenesi akiwa anadundishwa chini. Kisha akadondokea mbali sana akiwa anavuja damu kwenye mdomo wake, kwani kile kitambaa ambacho kilikuwa kipo kwenye uso wake kilikuwa kinavuja. Alitoa kitambaa hicho usoni kwake na hapo sura yake yenyewe ikaweza kuonekana moja kwa moja. Watu walishangaa kwa maana alikuwa ni kijana mdogo tu, lakini mambo ambayo alikuwa anayafanya hayakuwa ya kawaida kabisa. Alikitumia kitambaa hicho kuweza kujipangusia damu yake ambayo ilikuwa ipo kwenye mdomo wake. Alianza kutembea taratibu kuelekea ile sehemu ambayo alikuwepo wale wanaume wanne. Walivyokuwa wameona anawasogelea na wao walikuwa wanasogea kwa haraka sana, lakini kitu cha ghafla sana kilifanyika. Komando aliyekuwa mbele alipiga kelele na kuwatazalisha wenzake, huku yeye akiwa anajivuta pembeni. Kelele hizo ilikuwa ni kuwatazalisha watu wao kuweza kukwepa upanga ambao ulikuwa umerushwa kwa nguvu sana. Ilisikika kelele ya maumivu kutoka komando ambaye alikuwa yuko nyuma kabisa ya wenzake, kwani yeye alichelewa kujisogeza pembeni, hivyo upanga huo ulizama kwenye bega lake na ukawa umejitokezea kwa nyuma kabisa ya mgongo. Alipiga kelele za maumivu huku akiwa anapiga goti lake chini. Wakati wanashangazwa na hali ya mwenzao pale chini, walikuwa wamefikiwa. Teke lenye uzito wa kilo za kutosha lilitoa kwenye mbavu za yule komando ambaye alikuwa mbele. Wakati anataka kuweza kudondoka, alivutwa kwa nguvu na kupigwa ngumi nyingi sana kwenye kifua chake ambacho kililainika kama vile nyama ambayo ilikuwa imekatwakatwa buchani. Wenzake walikuwa wamerusha mapigo makali kumsaidia, ila walipishana na waliyekuwa wanahitaji kuweza kumpiga mapigo hayo, kwani Kevin JR alijigeuza juu yao na kutua nyuma yao, huku wao wakielekea kumwamsha mwenzao ambaye kifua chake hakikuonekanika kuwa na kazi tena. Kevin JR upande ambao yeye alikuwa ametua ni pale ambapo yule komando ambaye alikuwa amechomwa na upanga kwenye bega lake alikuwa amepiga magoti. Alipigwa buti la shingo ambalo liliweza kumhamisha alipokuwa kwa nguvu na kumfanya upanga ule uendelee kuitawanya nyama ya bega lake.
Alilia kama mtoto mdogo, ila upanga huo ulichomolewa kwa nguvu bila huruma yote ile, huku akizamishwa tena eneo ambalo lilikuwa na koromeo lake. Alikufa kikatili huku akiwa anatapatapa kuhitaji msaada ambao hata hakuelewa ni nani ambaye angeweza kumpatia ile eneo. Wale wawili ambao walikuwa wanaangalia hali ya mwenzao pale chini wakaona hawana la kufanya. Mmoja wao aliinuka kwa hasira sana, kwa maana kijana huyo alikuwa anataka kuwafanya wao kama wapumbavu. Hivyo akawa ametoa bastola yake kwenye kiuno chake ili kumshambulia Kevin. Kwenye upande wa mapigano ya kawaida hakuonekanika kwa level zake kabisa. Ila kabla hajafikisha bastola hiyo eneo ambalo lingemfanya aweze kurusha risasi, alishangaa damu ikiwa inamlukia kwenye mavazi yake, kwani wakati anausikia mlio wa risasi tayari damu ilikuwa iko sehemu ya mwili wake. Hapo ndipo kikageuzwa kichwa chake kuona ni kipi ambacho kilikuwa kimetokea. Alishangaa yule mwenzake ambaye kifua chake kilikuwa kimepasuliwa kwa ngumi nzito alizokuwa amepigwa na huyo mwanaume, alikuwa amepigwa risasi tatu kwenye kichwa chake, na ndio maana damu ilikuwa imemlukia hata yeye. Aligeuka tena kumwangalia Kevin Jayala. Mwanaume alikuwa na bastola kwenye mkono wake huku akiwa anampa ishara ya kukataa komando huyo ili asiendelee kufanya alichokuwa anataka kukifanya na hiyo bastola yake mkononi. Hii risasi inaenda kwa kasi kubwa sana mpaka uje ufikishe eneo ambalo litakupa nafasi ya kuweza kulenga shabaha, utakuwa umechelewa sana, na huyo mwenzako anaonekana kabisa bastola hana, hivyo hauna msaada wote ule. Irushe bastola yako mbali, nitakupa nafasi ya kuweza kutetea maisha yako kwa kupigana na mimi. Ukinishinda utaishi tena. Ningetaka kukua kwa risasi ningekuua muda tu. Hivyo acha mambo ya kike, wanaume tuongee kwa mkono bana. Kevin Jayala aliongea huku bastola yake ikiwa ipo kwenye mkono wake. Ameelekezea kwa mwanaume huyo ambaye kama angeweza kunengeneka hata kidogo tu, basi biashara yake ingeishia hapo hapo. Hakuwa na namna zaidi ya kuweza kuirushia bastola hiyo mbali, hivyo hata Kevin Jayala akairudisha bastola yake kwenye kiuno chake. Wanaume hao waliamua kuja wote. Wakati huo mwanaume huyo aliuachia upanga wake ukatua chini, kwani kwa sasa walitakiwa kuzungumza mkono kwa mkono kwanza. Kasi ya wale makomando ilikuwa imechanganyika na hofu kubwa ndani yake. Walikutana katikati, mikono ya wanaume ikawa inaongea kwa zamu sasa. Walifanikiwa kuweza kuimaliza dakika moja nzima, ila komando mmoja alirudi nyuma baada ya kuona mikono yake na muuma kwa kuikutanisha na ile ya Kevin Jayala. Mmoja ndiye ambaye alibaki anapambana huku akionekana kabisa kuelemewa na ule mzigo, kabla sauti ya kilio chake kusikika kikiwa kinatoka kwa mfululizo baada ya buti lilokuwa limetua kwenye goti lake na kulivunja goti hilo lililokuwa limemfanya akakosa kabisa balance, hivyo akatua chini akiwa ameshikilia goti hilo. Hakutakiwa kuweza kupumzika ulingoni, alinyanyuliwa kisha akawa amekutanishwa na viganja kwenye masikio yake mawili ambayo alimfanya aache kusikia chochote kilichokuwa kinaendelea hapo. Alipigwa na double punch za mikono yote kwenye tumbo lake, alirushwa mpaka ukutani ambako alijibamiza vibaya sana, kichwa chake kikapasuka. Kisha akatulia hapo hapo pakawa pako kimya. Yule ambaye alikuwa bado anainyosha mikono yake iliyokuwa imetenguka na ilikuwa inamletea maumivu yasiyokuwa ya kawaida, alikuja kushtuka baada ya kugundua kwamba alikuwa amebaki yeye mwenyewe, mwenzake yupo chini, hawezi kufanya lolote lile. Alijikaza na kuupanga mkono wake akiwa anajifuta jasho kila muda. Bado mikono yake ilikuwa inatetemeka sana kwa maumivu. Alitishana teke lake chini ambapo aliburuza buti lake ambalo halikuwa na madhara yote kwa Kevin Jayala. Kisha akarusha ngumi yake kwa nguvu kujaribu bahati yake. Ile bahati iligeuka kuwa ni mbaya sana baada ya ngumi hiyo kukutana moja kwa moja na ngumi ya Kevin ambayo ilimfanya komando huyo mkono wake kulegea vibaya sana. Baadhi ya mifupa ilivunjika vibaya mno mpaka ikawa imetokea nje. Hakuwa na uwezo wa kuweza kupambana tena, alibaki analia kama mtoto mdogo kwa anapiga magoti na huku mkono wake kaushikilia kwa hisia ambazo hakuwa hata na uwezo wa kuweza kuzielezea. Masikitiko yake yalimpeleka kupigwa na teke la kichwa ambalo lilimburuza mpaka sehemu ambayo alikuwepo bosi wake. Bosi huyo hakuwa hata na uwezo wa kukimbia. Alikuwa amekaa chini anatetemeka. Alikuwa amezoea kutoa amri tu za watu kuuawa, ila hakuwahi kabisa hata siku moja kushuhudia mambo hayo kwa macho yake mwenyewe. Hayo aliyokuwa anaona watu wanafanyiwa hapo alikuwa akiyasoma tu kwenye vitabu pamoja na kusimuliwa tu kwamba yalikuwa yanatokea pale vita vinapokuwa vinatokea, ila siku hiyo yeye ndiye ambaye alikuwa anapaswa kuwasimulia wengine. Kevin Jayala alitembea taratibu kuelekea ile sehemu ambayo walikuwepo watu hao. Alisogelea pale alipokuwa amemdondoshea upanga wake akauokota na kwenda pale walipo watu wake. Alichuchumaa mbele ya yule komando huku akiwa anamwangalia usoni.
Alimpiga risasi ya goti moja ambalo lilipasuka wakati anaanza kupiga kelele za maumivu, akawa ameizamisha risasi nyingine kwenye kinywa cha komando huyo. Ukimya ukawa umetawala. Watu tunataka kuongea mambo ya muhimu alafu unaanza kutupigia makelele hapa. Kevin Jara aliongea akiwa anageukia upande wa pili ambapo alikuwepo waziri wa ulinzi akiwa bado amechuma vile vile. Hii bastola huwaga inabeba risasi 6 tu pekee. Risasi 3 nilimpiga yule bwana pale wa kwanza. Risasi 2 nikampiga huyu bwana hapa. Hivyo humu ndani imebaki risasi moja tu pekee. Unaweza kaamua kuicheza kamari tu ya maisha yako. Unipe majibu yangu au nianze kupiga mpaka pale itakapokuwa imetoka. Kevin Jala alikuwa anamuuliza akiwa kwenye sura ambayo haikuwa na utani hata wa kuigiza. Kwani wewe ni nani? Waziri wa ulinzi aliuliza akiwa anatetemeka, ila kabla hata hajajibiwa ni kama alihisi jambo, maana alishtuka sana. Wewe si ndio yule mchumba wa Sarafina mtoto wa waziri mkuu? Waziri aliuliza akiwa na mshangao mkubwa sana. Ndio, ndio mimi hapa. Unataka kujua kwa nini nayafanya haya? Kuna sababu nyingi sana, kwa sababu ni jukumu langu kuweza kuilinda nchi. Ila kwanza nataka kuweza kujua aliyekuagiza kunikamata ni nani. Kwa ninajua kabisa huyo alihusika moja kwa moja na kulipua bunge, hivyo atakuwa anajua moja kwa moja kwamba dadangu mimi yuko wapi. Waziri yule hakuwa na namna zaidi ya kuweza kukubali kusema ukweli. Sawa, nitakwambia kila kitu, ila naomba sana usifuate familia yangu kwa maana hawajui lolote lile. Alimeza mate yake huku akiwa anaweka koo lake sawa ili amtaje kwamba ni nani alimpa amri ya kuweza kufanya hayo pamoja na kutoa sababu iliyomfanya mpaka kaenda kuhitaji kumkamata Kevin Jara. Kabla hajafanya hivyo, lilitokea tukio la ajabu sana. Kichwa cha waziri huyo kilitawanyishwa na mtu ambaye bila shaka alikuwa ni mdunguaji kwa risasi mbili. Kevin Jara akiwa kwenye hiyo taharuki aliona kabisa eneo hilo sio salama. Akarukia pembeni haraka, ila alichelewa. Alikutana na risasi ambayo ilichimba vibaya sana kwenye bega lake. Hata hivyo, licha ya kuwa na maumivu makali, hakutaka kabisa kufia hilo eneo. Alikimbia kwa zigizaga kuelekea kwenye kona, ambapo wakati anazama hapo konani alikoswa na risasi ambayo ilichimba kwenye ukuta. Akafanikiwa kuokoka huku akiwa anakisahau kile kitambaa ambacho kilikuwa na damu yake. Baada ya Kevin Jara kufanikiwa kutoroka lile eneo ambalo alikuwa amewaulia wale makomando watano, huku akishindwa kabisa kufanikiwa kumhoji waziri wa ulinzi ambaye aliuawa mbele ya macho yake, waliingia wanaume wawili wakiwa na silaha nzito sana kwenye mikono yao. Walikagua kila sehemu ila hawakuona mtu yoyote yule hapo. Walijua mtu wao amefanikiwa kutoroka hilo eneo. Mmoja alitoa simu yake na kupiga mahali ambapo ilionekanika inaita kutoka ndani ya ikulu, na ikapokelewa na mwanaume ambaye alikuwa anahakikisha usalama na itifaki ndani ya ikulu. Makomando wote wameuawa ila yeye kafanikiwa kutoroka. Nimemkosa wakati namuua waziri wa ulinzi ambaye hajapewa nafasi ya kuweza kukutaja, ila hata huyo mhusika nimemtoboa vibaya sana kwenye bega lake. Hawezi kwenda mbali, na hata kama akifanya hivyo basi tutafanya msako mkali mpaka tumpate mhusika. Aliongea kwa sauti yake nzito huku akiwa anamkagua kagua waziri huyo kama kweli alikuwa amekufa. Simu yake ikakatwa. Asubuhi na mapema nchi ilikuwa imechafuka kwa zile taarifa ambazo zilikuwa zimesambazwa usiku wa jana yake na mtu ambaye alidai kwamba alikuwa anamjua mhusika wa lile tukio la ulipuaji wa bomu bungeni. Licha ya vyombo vya usalama kufanikiwa kufuta chapisho hilo, ila bado kuna watu ambao mara nyingi walikuwa wakikesha sana kwenye mitandao, walikuwa wamelipiga picha chapisho hilo na kuanza kupaza sauti kwamba serikali iweze kutoka nje na kutoa majibu yanayoeleweka juu ya jambo hilo ambalo liliwazalishia sintofahamu. Ilikuwa ni asubuhi na mapema mno wakati Mheshimiwa Rais anaamka na kukutana na taarifa hiyo ya kuambiwa kwamba kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wamekutwa wameuawa katikati ya daraja la Salenda. Wakati huo huo, kwenye moja kati ya nyumba za waziri wa ulinzi, polisi walimkuta kiongozi huyo akiwa ameuliwa kwa kupigwa risasi, huku makomando kadhaa wakiwa wameuawa kikatili sana. Mheshimiwa akashangaa sana na taarifa hiyo, kwa maana ilikuwa ni ghafla sana na ni muda mrefu ulikuwa umepita tangu hayo matukio yaweze kutokea na watu walikuwa wameshasahau. Alimuita haraka sana yule mtu ambaye alikuwa anasimamia usalama pale Ikulu pamoja na itifaki zote. Wewe usiniambia kwamba kila jambo limekaa sehemu yake? Unaweza ukaniambia sababu ya kuweza kunificha na kunijibu kwa usahihi kabisa kwamba nini ambacho kinaendelea mpaka wakati huu? Mheshimiwa Rais aliongea kwa hasira sana.
akiwa anamtizama mfanyakazi wake huyo bila hata kummaliza. Mkuu, jana ulisema haupo sawa. Kuna tukio limeweza kutokea usiku wa leo, sikutaka kukusumbua kwa sababu nilijua kwamba nitalimaliza tu mimi mwenyewe. Kwa hiyo umelimaliza? Hapana mkuu. Kwa hiyo unataka kuniambia nini? Kuna mtu ambaye ametokea anadai kwamba anamjua mtu ambaye alikuwa amelipua bunge miaka miwili iliyopita. What? Mheshimiwa aliongea kwa ghadhabu huku akiwa anamkwida shingo mtu huyo kwa hasira sana, asiamini kile ambacho alikuwa anakisikia. Kuna mtu alisambaza hilo chapisho kwenye mtandao ambapo tulifanikiwa kuweza kulifuta, ila kwa bahati mbaya sana watu walifanikiwa kulipa. Hakumaliza ile sentence yake vizuri, alipigwa kibao kikali sana kwenye shavu lake. Unasemaje mbwa wewe? Nisamehe sana mkuu. Huyo mtu mmemhifadhi wapi? Hatujafanikiwa kumkamata. Unamaanisha nini? Yeye ndiye ambaye amefanikiwa kuweza kufanya mauaji yote ambayo yametokea. Unanitania sio? Hapana mkuu. Nimeona kuna wanajeshi wengi wameuliwa kwa daraja la Salenda. Tena nikasikia waziri wa ulinzi ameuawa. Kama haitoshi, nimesikia kwamba makomando watano wa nchi wameuawa, na nimesikia au nimesikia vibaya? Ndio hivyo bosi. Sasa unaniambia vipi hamjamkamata mhusika au wahusika? Hakuna binadamu ndani ya nchi ambaye anaweza kuua watu hao kwa wakati mmoja, tena makomando watano. Nipe sababu ya msingi ambayo itafanya nikusikilize mbwa wewe. Mheshimiwa alikuwa na hasira kali sana. Aliongea hayo maneno kwa ukali huku akiwa anaitoa bastola na kumlenga mtu huyo. Alikuwa anatakiwa kumpa sababu ya yeye kumwacha hai kwa upumbavu ambao alikuwa ameufanya. Mkuu, naomba nipe nafasi moja, nitashughulikia mwenyewe kwa mkono wangu mwenyewe na nitahakikisha kwamba hauhusishwi na hili kama ilivyokuwa mwanzo. Aliongea akiwa amepiga magoti. Mheshimiwa Rais alikuwa amebadilika isivyo kwa kawaida. Sura yake ilikuwa inatisha sana asubuhi hiyo. Aliachia risasi mbili ambazo zilipita karibu na sikio la mtu huyo, kisha akamuinamia pale chini. We mjinga, hizi risasi kwa mara nyingine zitaingia kwenye ubongo wako. Nakupa nafasi ya mwisho ambayo inatakiwa uniaminishe kwamba nipo sahihi kukusamehe. Haitakiwi habari ya kuweza kuuliwa kwa makomando ifike mahali popote pale. Inatakiwa kusemekana kwamba ni wanajeshi na hakuna mwandishi wa habari anaruhusiwa kuripoti hapa tukio kuanzia dakika hii ambayo ninazungumza na wewe. Mpe taarifa mkurugenzi wa shirika hili la kijasusi, naye aje anipe sababu zake za msingi inakuwaje haya mambo yanakuwa yanatokea na yeye yupo. Zingatia kitu kimoja, mimi sipo tayari kabisa ukiachia hiki kiti kwa sababu ya makosa ya kipumbavu ya mtu yoyote yule, vinginevyo nitawaua wote wapuuzi ninyi. Theobald Mnyika, rais wa Tanzania, alimaliza kuongea akiwepo kwenye jazba, kisha kairushia bastola hiyo kwenye meza kwa nguvu, ambapo meza hiyo ya kioo ilipasuka. Dakika chache zilizokuwa zinafuata, mheshimiwa alikuwepo kwenye msafara wake kuelekea ile sehemu ambayo ilikuwepo nyumba hiyo ya waziri wa ulinzi. Alifika hapo aliwakuta polisi wengi sana wakiwa wamezingira ile eneo. Wote walimpisha mheshimiwa ili aweze kujionea yale yote ambayo alikuwa ametokea kwa macho yake, kwani tangu mwanzo alitoa amri milio isiweze kutolewa mpaka ione mwenyewe. Ulinzi ulikuwa ni mkali sana eneo hilo. Hakuna mwandishi wa habari yoyote ambaye alikuwa anaonekanika ndani ya hilo eneo na hawakuruhusiwa kabisa. Mheshimiwa alianza kuoneshwa mwili mmoja mmoja, kitu ambacho kilimfanya awe anayafumba macho yake kwa msisimko, namna watu walivyokuwa wameuliwa kikatili isivyo kwa kawaida. Mkuu, mmoja anaonekana kuwa ni mzima. Ni sauti ya kamanda wa polisi ilisikika kwenye masikio yake wakati akiwa ameinama kwenye mwili wa waziri huyo wa ulinzi, akiwa anaukadilia kwa makini sana. Hakuongea kitu zaidi ya kunyanyuka na kusogelea huo mwili wa komando ambaye alidaiwa kwamba alikuwa hajafa bado. Huyo ni yule ambaye alikuwa amepigwa na kudondokea ukutani, ambapo kichwa chake kilipasuka, ila bado alionekanika kuwa anahema huku akitoa sauti yake kwa mbali sana. Ananiua, ananiua, ananiua. Alikuwa anaongea huku mwili wake ukiwa unacheza cheza kwa mbali sana. Rais akamgeukia daktari ambaye ndiye alionekanika kuwa alikuwa akimpima na kumtibu huyo mtu. Huyu anaonekana kuwa na hofu sana alichoweza kukiona, ila kwa bahati mbaya sana, hata kama ikitokea kipona basi hata kuwa na akili sawa sawa tena, atakuwa ni kichaa tu kwenye maisha yake yote. Kauli ya daktari huyo ilimfanya asikitike sana kwa kutikisa kichwa chake tu, kwa maana alikuwa ameyashuhudia mambo ambayo hata hakutarajia siku hiyo. Kamanda wa polisi alimsogelea mheshimiwa na kumpatia tableti mkononi ambayo ilikuwa na video moja fupi. Hiyo ilikuwa ni video ambayo ilikuwa imerekodiwa na watu wa usalama kule daraja la Salenda ili kuweza kumuonesha mheshimiwa rais kile ambacho kilifanyika huko, kwa sababu kutokana na hali ya usalama yeye hakutakiwa kabisa kwenda sehemu kama hiyo.
Alichokishuhudia kwenye tablet hiyo ilikuwa ni zaidi ya unyama. Aliangalia kwa umakini na kuirudisha kwa kamanda huyo, na wakati huo mkurugenzi wa shirika la kijasusi Gulam Leopard alikuwa amefika ndani ya hiyo sehemu. Unaamini kwamba kuna mtu ndani ya nchi yangu ambaye anaweza kufanya mauaji ya kutisha namna hii kwa kizazi hiki? Rais akauliza akiwa anamwangalia mkurugenzi huyo kwa macho yake yenye maswali mengi sana. Sikufikiria kwa sababu ni unyama ambao ni mgumu sana kuweza kuelezea, hata mimi nimeshangazwa sana na hili tukio ambalo limeweza kutokea, alijibu Mr. Gulam. Unaweza kuniambia kwamba ni kwa namna gani ya mambo kama haya yanaendelea ndani ya nchi yangu na we bado upo kwenye hiyo nafasi? Mheshimiwa, mimi ndiye ambaye napaswa kuweza kukuuliza wewe kwa sababu miaka miwili iliyopita hapo nyuma kuna jambo baya sana ambalo lilikuwa limetokea na mlilimaliza bila kuweza kueleweka limeishaje. Nilijaribu kuweza kuhoji ni kwa namna gani mambo yalikuwa yamefanyika hususan kwenye vitu vya muhimu sana namna ile, na mimi sina taarifa. Unakumbuka ulichokuwa umenijibu mheshimiwa? Kwa nini leo hii unilaumu mimi kwenye jambo ambalo tangu mwanzo mlikuwa mmegoma kunishirikisha? Mr. Gulam alimgusa penyewe mzee huyo ambaye alikuwa ana hasira nyingi sana. Hivyo alitakiwa kuwa mpole kwanza, maana hizo hasira zake zisingekuwa na msaada wote ile mbele ya mkurugenzi huyo. Basi alipotezea jambo hilo. Kwa uzoefu wako nahitaji unipe uchambuzi wa hili jambo na ni namna gani inawezekana hili jambo likafanyika. Huyu mtu ni nani na kwa nini anayafanya ya mambo? Mpaka sasa hivi sina taarifa nyingi sana, japo tayari nimewaagiza vijana wangu kazini na muda sio mrefu nitakuwa na taarifa za kutosha. Ila mauaji ya aina hii yananikumbusha miaka mingi sana ambayo imekwisha kupita. Miaka zaidi ya 27 hivi iliyowahi kupita, kuna mtu ambaye alikuwa anaua namna hivi hivi kama huyu anavyokuwa anaua. Tena hata silaha zao zinaendana sana kwa kila kitu, hadi aina ya mauaji. Mr. Gulam alitulia baada ya kuona Mheshimiwa Rais anamwangalia kwa hamaki kubwa sana hivyo kawaida. Unamaanisha nini? Kuna mwanaume mmoja aliwahi kuishi ndani ya nchi, alikuwa anaitwa Kevin Jackson Aaron Mavunde. Ndiye ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kuua namna hii. Na ndiye mtu ambaye aliwahi kufanya mauaji ya kutisha sana alafu akapotea. Maneno ya Mr. Gulam yalimbakisha Mheshimiwa Rais mdomo wazi akiwa ameduaa tu na asiamini alichokuwa anakisikia. Naomba unipatie taarifa za kutosha za mtu huyo, kwa maana sikumbuki mambo yaliyotokea kwa miaka hiyo. Maisha yangu hayakuwa mazuri, siwezi kabisa kuwa na kumbukumbu sawa. Mheshimiwa Rais alimwambia mkurugenzi huyo ili aweze kumpa historia ya mtu huyo ambaye alikuwa amemtajia jina lake kwa wakati huo. Mheshimiwa, hata mimi taarifa zake nyingi sina. Unamaanisha nini wakati wewe ndiye mkurugenzi wa shirika la kijasusi ambalo lina kila taarifa? Unakosaje taarifa za mwananchi wa kawaida tu ndani ya nchi yako? Utakuwa unanitania kwa hicho unachokisema hapa. Siwezi kutania kiongozi. Nakumbuka wakati mambo yote yakiwa yanatokea kwa kipindi kile, mimi nilikuwa niko jeshini, hivyo nilikuwa nasimuliwa tu stori za maisha yake kama watu wengine tu, maana sikuwahi kabisa kuona naye kabisa kwenye maisha yangu yote, na hadithi ya maisha yake ilishafutwa tayari. What? Ndio kiongozi. Hadithi yake inafutwaje na ni nani huyo ambaye alikuwa ameifuta? Mheshimiwa Rais wa kipindi kile pamoja na aliyekuja kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa wakati ule. Rais wa nchi ndiye alikuwa amefuta kumbukumbu ya mhalifu wa nchi? Ndio. Kwa nini? Nasikia waliingia makubaliano kabla ya mtu huyo kuanza kufanya hayo mambo yake. Makubaliano ya mtu huyo kufanya anachokitaka? Ndio. Yaani rais anamruhusu mtu afanye anachokitaka ndani ya nchi yake bila sababu maalum. Kuna sababu inadaiwa kuwa kubwa sana ambayo ilimpelekea mtu huyo kuwa muuaji wa aina hiyo. Ipi hiyo? Ili kuijua, kuna mtu ambaye unapaswa kukutana naye. Nani huyo? Aliyekuja kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa kipindi kile. Anaitwa nani na nampatia wapi? Anaitwa Victor. Kwa sasa hivi anaishi visiwani Pemba huko na familia yake, na huwaga hataki kabisa kujihusisha na mambo ya siasa kabisa kwenye maisha yake yote. Amejiweka mbali sana na haya mambo ya siasa, huenda asikubali kuongea na wewe kuhusu hilo jambo. Hakuna mtu ndani ya nchi yangu ambaye anaweza kugoma kuongea na rais, vinginevyo nitamfanya kitu kibaya sana. Usitumie hasira ukiwa mbele yake na usimguse kabisa mtu huyo. Unaweza kurudisha tena mambo ambayo yalikwisha pita, kwa sababu huyo ndiye pekee ambaye ana taarifa nyingi sana za huyo mtu, na inasemekana kwamba alikuwa analindwa na mtu huyo kwa miaka yote hiyo. Kumgusa yeye, hata hicho kitu chako chenyewe hicho kinaweza kuwa hatarini sana. Yalikuwa ni maneno ya busara kwenda kwa rais wake.
Nipe taarifa zote za mtu huyo na namna ya kuweza kumfikia kwake. Naenda muda huu hapa. Mheshimiwa hakutaka kuendelea kusubiri. Ilikuwa ni lazima aende huko Pemba wakati huo ili akakutana na huyo mwanaume ambaye alikuwa anatakiwa kumpatia taarifa za muuaji wa hatari ambaye aliwahi kuishi ndani ya nchi yake baada ya mauaji ya aina ile ile kuanza kujirudia tena hadharani. Kevin Jeyala baada ya kupigwa na ile risasi alirudi kwake akiwa na maumivu makali mno. Ile gari yake alienda kuificha kwa sababu ilikuwa imepasuka na huenda angehisiwa kwamba anajua jambo kama vyombo vya usalama vingeweza kuliona gari hilo. Mwanaume akiwa yupo kwenye maumivu makali aliingia ndani ya chumba chake cha kulala. Alitoa dawa kwenye sanduku lake ambalo alijichoma sindano ya kuweza kuondoa maumivu ambayo ilimfanya agugumie kwa maumivu makali sana. Ila hakuwa na namna, hiyo ndio ilikuwa ni njia pekee ya kuweza kujiweka salama. Alijimiminia dawa ambayo ilikuwa mfumo wa spiriti kwenye bega lake baada ya kuitoa risasi kwa kisu, kisha akamiminiana kwenye tumbo lake ambalo lilikuwa limechomwa na kioo. Baada ya dakika moja alipiga kelele kiasi kwamba mpaka machozi yalikuwa yanamtoka kwenye uso wake kwa ukali wa hiyo dawa ambayo alikuwa ameweka kwenye vidonda vyake, ambayo ilimpelekea yeye kupiga magoti chini huku akilia kwa uchungu, hali hiyo iliyompelekea kuzimia, kwani dawa hiyo ilikuwa inaukausha vidonda vyake kwa lazima na kufanya nyama ishikane kwa nguvu. Alikuja kushtuka asubuhi sana, mwili wake ukiwa umepoa, hakuwa mwenye maumivu tena zaidi ya makovu madogo tu ambayo yalikuwa yanaonekanika kwa mbali sana eneo ambalo alikuwa amejeruhiwa. Alihema kwa nguvu na kusogea kwenye kioo huku akiwa anajiangalia mwili wake akiwa yuko kifua wazi. Mwili uliokomaa ulikuwa mbele ya kioo hicho akiwa anajitizama. Aliongea kwa msisitizo sana kabla ya kuweza kusikia kengele ya getini ikiwa inalia kwa nguvu. I'm coming for you sister, akimaanisha kwamba anakuja kwa ajili yako dada. Ndio kauli ambayo kama itoa ndipo akafanikiwa kusikia mlio huo kutoka getini kwake. Alisogea kwenye kamera yake ili kuona ni mtu gani alikuwa amefika hapo kwake asubuhi yote hiyo. Alishangaa kumwona mkurugenzi wake akiwa hapo. Alifungua geti hilo kwa remote akiwa yuko chumbani kwake, kisha akawa amevaa na kushuka mpaka sebuleni ambapo alimkuta kiongozi akiwa ameketi kwenye sofa. Umefanya jambo la hatari sana, haukutakiwa kabisa kufanya vile kabla ya kuniambia mimi. Mkurugenzi aliongea huku akiwa ananyanyuka na kwenda kuichukua pombe kwenye friji. Nikikwambia ungefanikiwa kuniletea dadangu wewe. Ni mwaka umeisha, hakuna taarifa yote ile ambayo inayomhusu dadangu na bado unataka nikwambie kila kitu. Unajua ni kiasi gani naulizwa na mamangu? Kumbuka niliwakataza sana kwamba asiende yeye kule, mkakomalia kwamba ndio plani nzuri, alafu wahusika wapo na tunawachekea tu. Unaona kwako ndio uongozi bora? Kevin Jeyala alimuongelesha mwanaume huyo bila hata kupepesa macho. Hiyo ndo sababu nimewatuma majasusi wengi kule ili tuone ni kwa namna gani mambo yamebadilika na kwa nini Tina mpaka sasa hivi hajawahi hata kutupatia alama ya uwepo wake au alipokuwa amefikia kuhusu kazi ambayo alitakiwa kuweza kuifanya. Kwa hiyo unataka kuniambia nini kiongozi? Hutaki kuendelea kuua watu hadharani namna hiyo? Ni jambo ambalo litaleta ukakasi mkubwa sana na hofu ambayo sio ya kawaida kwa wananchi, na jambo hilo linaweza kuchochea machafuko makubwa sana ndani ya nchi yetu. Kwa sasa ndo unajali sana kuhusu wananchi, si ndio? Unamaanisha nini? Limelipuliwa bunge na wakafa viongozi wengi sana hadharani. Kesi haijafika popote, pana luka luka tu. Tena ikisemekana kwamba Ikulu inahusika kwa 100%. Nini kimefanyika? Leo sijui dadangu yuko wapi, alafu wewe unaniambia kwamba italeta taharuki wananchi. Kevin Jeyala, unapaswa kuacha hiki unachokifanya kwa sasa hivi, ni jambo la hatari sana. Hatari yake ni nini? Ndio kuwashtua wananchi au unahofia kuna jambo litanipata? Nisikilize vizuri kiongozi. Mimi nakuheshimu sana wewe kama kiongozi wangu, na muda mwingine waga nakuchukulia kama babangu mzazi. Ila katika jambo ambalo wewe sitaweza kabisa kusikiliza na utatakiwa kuweza kuheshimu mawazo yangu ni kwa wakati huu. Huu ni muda ambao hata kama angekuja ni rais hapa kuniambia kwamba nisimamishe hiki ambacho ninachokifanya, basi asingefanikisha kabisa, asingefanikiwa kuweza kunishawishi, na huenda hata mwenyewe ningemweka kwenye hili kundi la hawa watu ambao wanahusika na haya mambo, na huenda ningemuua pia. What? Kwa sasa hivi nipo tayari kabisa kuua mtu yoyote yule ambaye atakuja mbele yangu, na haitajalisha ni kipi ambacho kitakachoendelea kwenye maisha yangu. Kevin Jeyala, usinilazimishe nifanye maamuzi magumu ya kuja kukukamata na kukufunga sehemu ambayo hakuna mtu atakuona tena. Jambo la kutishia maisha ya rais ni hatari kuliko unavyokuwa unafikiria wewe hapo.
Nadhani leo kwamba hilo ni jambo ambalo haliwezekani kabisa kwenye haya maisha. Kama utaamua kufanya hivyo mimi nitakuruhusu, ila nadhani unajua kile ambacho nitakachokifanya kinaweza kuwa ni hatari zaidi ya haya ambayo yanakuwa yanatokea. Unahisi ndio ambalo litakufanya wewe uwe kwenye nafasi ya kuweza kufanya maamuzi sahihi? Hivi huyu aliyepotea kama angelikuwa ni binti yako ungekuwa umewahi kuja hapa kwangu asubuhi yote kuja kunihubiria mimi hapa? Bwana mdogo, unatakiwa kujiangalia sana. Maisha ya watu wengi ni muhimu kuliko maisha ya mtu mmoja hata kama ni nani. Kauli yake mkurugenzi ilifuatiwa na Kevin Jala kupiga meza ya kioo ambayo ilipasuka kwa hasira sana, huku akitamka, "No! Sio kwa familia yangu mimi. Nina watu wawili tu kwenye maisha yangu. Hawa ni watu ambao nimeapa kuwalinda kwa namna yote ile. Haitajalisha ni jambo gani la muhimu zaidi hapa duniani litakuwa, ila hawa wawili hawa wanaanza kwanza. Hakuna mtu au kitu mimi nitakipenda kuzidi namna jinsi ninavyowapenda watu wawili. Nikuapie tu, kama kwa dada yangu kuna tatizo limempata hii nchi, nitafanya mauaji ambayo hakuna sehemu ambayo kufanyika kwenye dunia hii. Hata kama ni rais wa nchi nitamuua kwa mkono wangu. Kauli ya kusema tamuua hata rais wa nchi kwa mkono wake ilimfanya mkurugenzi kurusha kibao kwa nguvu, lakini kilidakwa. Kevin Jara alimpa ishara ya kumkataza mzee huyo asije kabisa karudia kufanya hilo kosa. Alimvumilia kwa sababu tu ni bosi wake ambaye alikuwa akimheshimu sana. Umewaza kuhusu mpenzi wako? Umewaza maisha baada ya wewe kuwa hivyo, nini kitafuata? Kuhusu mpenzi wangu? Anajua nipo nje ya nchi kwa sasa. Naishi kama kivuli tu. Ila kuhusu maisha yatakayofuata, nadhani unaweza ukanishuhudia tu kwenye upande mbaya sana wa maisha yako tangu ukae kwenye hiyo nafasi. Bwana mdogo, jiangalie sana. Unajua kitambaa chako ulikiacha pale jana? Wanaenda kupima DNA, vipi kijulikana kwamba wewe ndiye ambaye ni mhusika? Unajua kitakachoweza kuitokea familia yako? Hilo ndio litakuwa ni kosa ambalo litaingiza nchi kwenye maafa mabaya sana. Na kuapia kama kuna mtu atatua hata kidole chake kuigusa familia yangu au kuitisha, hey, nitakuwa mkatili na utashuhudia mambo ya kutisha ambayo yatakufanya hata mwenyewe uanze kuniogopa. Mwanaume alikuwa amebadilika sana. Kwake familia ilikuwa ni kila kitu, hivyo anapotokea mtu kutaka kucheza na familia yake, moja kwa moja anakuwa ni adui yake, tena adui wa kutisha sana. Yeye na kiongozi wake walishindwa kabisa kuelewana siku hiyo. Wakati akiwa ndani ya mtafarukuo, kila mtu message iliingia kwenye simu yake kwa wakati mmoja kutoka kwa Mr. Duck ambayo ilikuwa imeandikwa Tina amepatikana. Ujumbe huo ukawa umewapa mwelekeo ni wapi walikuwa wanatakiwa kuweza kufika watu wao ili wakamuone mtu wao. Mheshimiwa Rais wa nchi ya Tanzania Theobald Mnyika alifika ndani ya Pemba akiwa na ulinzi wake mkali sivyo kwa kawaida. Safari yake kwenda huko ilikuwa ameelekea kupata taarifa za mtu ambaye alidaiwa kuwa muuaji hatari sana miaka zaidi ya 27 ambayo ilikuwa imepita huko nyuma, na mtu ambaye alimtegemea kuweza kumpa hiyo story ya maisha ya mtu huyo ndiye ambaye alidaiwa kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa hapo zamani sana. Msikilizaji, stori hiyo kwa nyuma na huyo mkurugenzi ambaye anaitwa Victor unaipata vizuri sana na simulizi ya ulimwengu wa watu wabaya. Ndiko huko ambako tulikuwa na huyo mtaalamu mwamba muuaji wa kutisha Kevin Jara. Stori yake yote ipo. Lakini tuone kwamba huyu Victor atamsimulia nini rais wa nchi wa sasa kuhusiana na historia ya ulimwengu wa watu wabaya. Alielekea moja kwa moja kwenye anwani ya makazi na sehemu ambayo alikuwa ameelekezwa. Ilikuwa ni pembezoni kabisa mwa bahari, eneo ambalo lilikuwa na jumba moja la kifahari sivyo kwa kawaida, kukisindikizwa na upepo ambao ulikuwa unavutia sana hilo eneo. Mheshimiwa baada ya kuonekanika eneo hilo alikaribishwa ndani na alipokelewa na mwanamama mmoja ambaye umri wake ulikuwa umeenda kiasi. Mwenyewe akamkaribisha kwa adabu sana rais wake, ila rais huyo alimsisitiza kwamba hakuwa mkaaji sana wa eneo hilo, ila alikuwa tu na shida na mumewe. Mama huyo hakuwa na shida, alichukua simu yake na kumpigia mumewe ambaye alisema kwamba alikuwa ameenda baharini kuogelea. Haikupita muda mrefu alikuja pale mwanaume mmoja ambaye alikuwa na mwili wa mazoezi licha ya umri kuonekana kuanza kumtupa mkono sana. Mheshimiwa, karibu sana nyumbani kwangu. Sijajua kuna nini leo mpaka nimetembelewa na mkubwa wa nchi. Mwanaume huyo aliongea huku akiwa anampa mkono rais huyo. Bila shaka wewe ndo Victor mwenyewe. Ya, ndiyo, karibu. Naomba tuwe na mazungumzo ya watu wawili tu. Haina tatizo mheshimiwa, tunaweza kwenda nyuma ya nyumba kule. Kuna eneo zuri tu, hivyo jisikie upo huru kabisa.
Mwanaume huyo aliongea huku akiwa anamkonyeza mkewe. Alikuwa anatakiwa kuweza kuandalia wageni hata kahawa tu kama ilivyokuwa utaratibu wa eneo hilo. Walisogea nyuma kabisa ya nyumba hiyo ili kuweza kuteta kuhusu jambo. Umesikia kile ambacho kimetokea huko Tanzania bara? Hapana mheshimiwa. Kwamba wago ufuatilie hata habari za nchi yako. Baada ya kuamua kuishi maisha haya, niliacha kabisa kufuatilia hizo habari ambazo kila mtu anaposti kile anachokuwa anajisikia yeye. Mwisho wa siku unaishia tu kuumia tu wewe ambaye unakuwa unafuatilia. Leo hii wanangu wana taarifa nyingi za mambo yanayoendelea kuliko hata mimi, na sijutii kabisa kwa sababu sitaki kabisa kufuatilia mambo. Mwanamume huyo alijibu huku akiwa anaipokea kahawa kutoka kwa mke wake, na rais alichukua moja na kuendelea kunywa taratibu. Mimi nimesafiri kutoka bara kuja mpaka hapa nikiamini kwamba wewe ndiye mtu pekee ambaye utanisaidia. Nitakusaidia kwa kipi mheshimiwa? Mwananchi wa kawaida kama mimi, na wewe una watu wazito sana ambao wamekuzunguka. Mheshimiwa Rais hakuweza kabisa kuongea jambo lolote lile, ila alichokifanya ilikuwa ni kutoa tableti yake kwenye mfuko wa koti na kumpatia mwanaume huyo ambaye alipokea na kuruhusu video ambazo zilikuwa zinaonekanika mbele yake ambazo zilikuwepo mbili tu. Alishtuka sana baada ya kuona aina ya mauaji ambayo yalikuwa yamefanyika kwenye video hii, kisha kama irudisha simu hiyo kwa Mheshimiwa Rais. Ni video ya mwaka gani hiyo? Mwanaume huyo ameuliza akiwa anaangalia namna jinsi mawimbi ya bahari yalivyokuwa yanashindana kwenda kwa kasi. Ni video ya leo usiku. Jibu la rais likamfanya amgeukie mzee huyo. Una uhakika? Nimetoka eneo la tukio ndo maana nimeweza kuja hapa kuja kuhitaji msaada wako. Bado sijakuelewa mheshimiwa. Yaani uhusika wangu ni upi kwenye matukio kama hayo? Ulisikia ile taarifa ya bunge kulipuliwa? Ya ndio, niliona watu wakiwa wanaizungumzia sana ile. Iliniuma sana. Poleni sana kwa kupata matatizo makubwa kama yale kwenye kipindi cha utawala wako. Kuna mwanaume ambaye alidai kwamba anamjua mhusika wa lile tukio. Alichapisha ujumbe huo siku ya jana. Vyombo vya ulinzi vilipata hiyo taarifa, hivyo wakawa wanahitaji kwenda kumkamata ili atupatie majibu kwamba mhusika yupi huyo ambaye yeye alikuwa anamzungumzia wakati waziri wa ardhi ambaye ndiye mhusika alishanyongwa miaka miwili iliyopita. Ila kilichotokea ndicho hicho, mpaka nashindwa kabisa kuamini kwamba kwenye nchi yangu mimi kuna watu wa aina hii. Mheshimiwa Rais alimaliza kuongea huku akiwa anaitoa sigara yake mfukoni ili imtulize kichwa, lakini mtu huyo alimzuia. Eneo hilo hakuruhusiwa kabisa mtu kuvutia sigara. Utanisamehe sana Mheshimiwa Rais, hapa uwaga haruhusiwi mtu yote kuvuta sigara kwa sababu mke wangu hapendi kabisa hayo mambo. Mheshimiwa Rais alichukia sana raia wake kumpangia cha kufanya, ila alikuwa ameonywa na mkurugenzi Gulam Leopard kwamba kama akitumia hasira basi kamwe hatapata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Hivyo ustaarabu na upole ndio vitu pekee ambavyo vingeweza kumsaidia. Nataka kujua chimbuko la mambo yote. Yapi? Nchi kuwa na mauaji ya kutisha namna hii. Sasa kwa nini umenifuata mimi? Kwa sababu wewe ndiye mtu pekee ambaye unaweza kunipa majibu sahihi. Unamaanisha nini mheshimiwa, mbona sikuelewi? Mr. Victor, najua kwamba una historia nzito sana kwenye hii nchi. Najua kwamba wewe ni jasusi ambaye ulifanya kazi chini ya mkurugenzi wa usalama wakati ule, Kasisi Chacha. Naelewa kwamba ulishuhudia kila ambacho kilikuwa kimetokea wakati ule mpaka baadaye na wewe pia uko umekuja kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa. Hivyo una taarifa zote ambazo nazihitaji. Tusipoteze muda kwa maswali ambayo hayana hata umuhimu tafadhali. Rais huyo aliongea akiwa anamaanisha kwamba hakuja hapo kwa bahati mbaya, bali alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anakiongea na alikuwa kwa mtu wake sahihi kabisa. Huyo mwanaume ambaye alikuwa mbele yake, mbele ya rais, ndiye yule Victor wa kipindi kile, enzi za utawala wa mkurugenzi Kasisi Chacha, mtu ambaye aliyumbisha serikali pakubwa sana na kuleta madhara makubwa mno kwenye nchi yake kwa tamaa tu za kijinga. Unataka kujua nini? Kila kitu kilichotokea? Hapana. Unamaanisha nini kuniambia hapana? Bado haupo kwenye hiyo nafasi ya kujua kila kitu, na ndio maana nimekuuliza unataka kujua nini na nini cha wakati huo. Kwamba sitaki kujua kilichotokea kwenye nchi yangu mwenyewe. Kama kweli ulikuwa unahitaji kujua kila kitu, ulitakiwa kuweza kuvijua mapema sana na sio kusubiri matatizo ya kupate ndipo uone kuna umuhimu wa kuweza kuvijua. Huyo Kevin Jackson alikuwa ni nani? Swali la rais likamfanya Victor mwangalie sana mheshimiwa huyo. Unajua wanasiasa wengi sana waga na mambo ya hovyo sana. Unataka kusema? Mara nyingi waga mnafanya vitu vya hovyo sana na waga hampendi kusikiliza mnapokuwa mnashauriwa, ila yakiwakuta waga mnaanza kutafuta watu wa kuweza kuwabebesha lawama. Unamaanisha nini? Unadhani jambo limetokea kwa bahati mbaya? Kwamba ulikuwa unajua?
Ni vyema zaidi rais ukawa unafikiria kabla ya kutamka. Naishi huko pembezoni mwa kisiwa, sasa nitajua vipi kinachokuwa kinatokea huko ikiwa hata habari sifuatilii? Ndio nataka uniweke wazi. Kuna kosa ambalo litakuwa limefanyika mahali. Kosa lipi tena? Sasa mimi jibu nalitolea wapi? Sasa unajuaje kama kuna kosa mahali? Hayo mauaji unahisi kama yametokea kwa bahati mbaya? Sijajua, ndio maana mimi nipo hapa. Hakuna muuaji ambaye anaua kwa bahati mbaya halafu akafanya mauaji ya kikatili namna hiyo. Huyo ni mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba kutoka moyoni alikuwa amedhamiria kufanya hicho kitu ambacho alikifanya, na inaweza isiwe mwisho. Huenda ndio mwanzo kabisa ya mambo na yakaendelea. Kipi kimekupa hisia kwamba unaweza kuwa ni mwanzo? Kwa sababu wewe upo hapa kujua ambacho kilikuwa kimetokea hapo zamani. Na mimi nilikuwa nimeshuhudia makosa ya baadhi ya watu wenye tamaa na maslahi yao binafsi yalivyoiponza nchi, na nadhani kosa lile lile limeweza kujitokeza kwa mara nyingine tena. Omba tu Mungu wewe usiwe mhusika wa hili jambo. Kwamba unaweza kunitisha? Sikutishi, ila najua tu kwamba kama umehusika lolote ile baya utakufa. Hau. Ngoja nikupe majibu ya kile ambacho nilichokuwa umeniuliza kwamba ni kipi kilichotokea miaka hiyo. Mheshimiwa Rais alikuwa anatakiwa kuwa mpole ili ajue ni nani alimvisha paka kengele. Sawa eh? Haya. Naweka kwa kutulia nikusimulie. Kwenye nchi miaka mingi sana iliyopita huko nyuma, kuna bwana mmoja hivi ambaye alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Tena ambaye alikuwa ni kijana mdogo tu. Kuna wema aliufanya, ila wema wake ndio ambao ulikuja kuwa kosa kubwa sana la yeye kuwahi kulifanya kwenye maisha yake, baada ya kuweza kumsaidia mwanaume mmoja ambaye alikutana naye barabarani na kumgonga na gari wakati akiwa ametoka kwenye biashara zake tu, na huo ndio ukawa mwanzo wa wao kujuana. Mwanaume yule alimsaidia bwana huyo ambaye alikuwa na maisha magumu sana na kumfanya kuwa tajiri mkubwa mno ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Usaliti ukaanzia hapo. Kama ilivyo kawaida ya wanadamu, akiwa ana shida atatia kila namna ya huruma, atakuheshimu sana. Ila akishamaliza shida zake tuna pesa zikamtembelea, basi atasahau kila kitu na kuhisi kama jitihada zake ndizo ambazo zimemfanya afike pale alipokuwa. Na ndicho kilichokuwa kimetokea kwa bwana yule Juma ambaye alikuwa amesaidiwa. Ilifika sehemu akawa anazitaka mali zote za mtu ambaye alikuwa amemsaidia zimiliki yeye. Hapo ndipo unakuja kuwapima wanadamu jinsi walivyokuwa na akili fupi. Hakuwa na namna ya kuweza kuzipata mali za mtu huyo, hivyo akaamua kumuua, huku akiamini kwamba atazipata kupitia mtoto wa mtu huyo, kwani alikuwa anabaki peke yake tu bila msaada wote ule baada ya wazazi wake kufa. Na bwana huyo alikuwa anahitaji kuweza kuitumia nafasi hiyo kujifanya anatoa misaada ili apate nafasi ya kuweza kuzichukua mali za mtoto huyo kirahisi sana, kwani aliamini kwamba kwa wakati huo mtoto huyo hakuwa na nafasi ya kuweza kumwamini mtu mwingine zaidi yake yeye. Bila kujua kumuua mzee wake yule ambaye alikuwa amemsaidia kipindi cha miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, akawa amefanya moja kati ya makosa makubwa sana kwenye maisha yake. Na mzee huyo ambaye alikuwa ameuawa na huyo rafiki yake alikuwa amemsaidia ndiye Jackson Aaron Mavunde mwenyewe, aliyekuwa na ukwasi wa kutosha sana. Lengo la bwana yule kuweza kuzipata mali za mtoto yule kwa kuamini kwamba atamweka karibu, alikosea sana kwenye kuzipiga hesabu zake, kwani inadaiwa kwamba kabla ya kufa baba yake aliweza kumwachia usia wa mwisho na kumwonya kwamba sije kamwamini binadamu yoyote yule, huku akiuacha utajiri wote kwenye mikono ya mtoto huyo na kumtaka aelekee ndani ya nchi ya Japani ambako kuna mtu alikuwa anatakiwa kuweza kumfuata huko ambaye alikuwa ni rafiki wa babake, na mtu huyo angeweza kumfundisha namna sahihi ya kuweza kuishi na wanadamu. Victor akatulia kidogo na kumwangalia mheshimiwa rais huyo huku akimeza mate na kuendelea kumpasha ni ipi ilikuwa sababu haswa ya kutokea kwa mambo yote ambayo yalidaiwa kuwa na historia ya kutisha sana ndani ya nchi yake. Tuweke nukta hapo msikilizaji, katika sehemu hii hapa ya kwanza ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu iitwayo Document nambari 72. Katika sehemu ya pili tutaendelea na historia hiyo ya aliyokuwa ametaka kuijua rais, alafu tujue baada ya kuijua rais atagundua kitu gani au atapata majibu gani, kwa sababu lengo ni kutaka kujua kwa nini mauaji ya kipindi kile isemekane yako sawa sawa na mauaji ya kipindi hiki. Sawa eh? Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya pili. Ndani ya SMix hapo ipo tayari mpaka mwisho kabisa, na simulizi nyingi mpya ziko huko. Hakikisha unayo kwenye simu yako uendelee kuburudika na simulizi tamu kweli kweli.
Endelea katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea. Siao.